Ahlan wa sahlan muhisani mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo. Asalamu alaikum, Ramadhan Karim. Karibu tuzungumze na Anwar Binde, President wa takwimu nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambao unakwenda kuchezwa Jumanne ya Machi 28 mwaka 2023. Huu ni mchezo wa marejeano baada ya ule awali tuliocheza kule Ismailia nchini Misri, tukaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la kwake Simon Happy God Msuva. Safari yetu iko namna gani? Tunahitaji ushindi zaidi, ndicho ambacho kinaweza kutuvusha kuelekea kwenye michuano ya AFCON kwa mwaka 2023. Takwimu ziko namna gani kwetu? Karibu tuzungumze na Anwar Binde kama alivyokujuza hapo awali. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri kabisa.
Naweza nikasema takwimu zinatubeba kwenye mchezo huu dhidi ya Uganda Jumanne.
Ya, mchezo wa kwanza ulikuwa na takwimu nzuri, possession, mashambulizi, mashuti, vyote vilikuwa upande wetu na hata kushinda ile mechi ukiangalia takwimu za ulinzi pia zilikuwa nzuri, interceptions zilikuwa nyingi, clearance zilikuwa nyingi, mipira kugombania ya juu, Baka amefanya kazi kubwa sana, Mwamnyeto amefanya kazi kubwa sana kwenye clearance, duels, mipira kugombania chini, na Jobu wakina nani wote wameenda kuishinda, na ndio maana unaona wameweza kukeep clean sheet. Kwa hiyo ni mechi imeshapita, hata tuiongee mpaka kesho kutwa, pointi tatu tushazichukua, lakini mechi ambayo inakuja ni ngumu na ni muhimu kuliko cha mechi iliyopita. Kwa nini? Mechi iliyopita tulikuwa away na tulienda na mentality kwamba tuende tukatafuta pointi moja, tukipata tatu tutashukuru Mungu. Lakini pointi za nyumbani kila mtu anaona ni sehemu ya kuchukua alama tatu nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza inakuja tukiwa na furaha. Ni mbaya sana ukiwa na furaha, unaweza kwenda kwenye huzuni haraka sana. Kwa hiyo tusibweteke, ule ushindi umeshapita, na kikubwa ni mwalimu wa focus kwenye kile ambacho ni muhimu au vile vizuri vilivyofanyika vikafanya tupate ushindi. Yale makosa ambayo yalikuwa machache yalijitokeza ni kwenda kuyarekebisha, na ndio maana kazi ya mwalimu. Kikubwa kingine, nimependa uongezeko wa Kapombe pamoja na Zimbwe. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani tutake tustake lazima tushambulie. Hatuwezi tukazuia muda wote. Ukiangalia kile kikosi cha kwanza kilikuwa na tahadhari kubwa ya ulinzi. Watu wengi walikuwa wamewekwa, ni wengi ni wa ulinzi. Yes. Ukiangalia kuanzia viungo, Himid Mao ni kiungo wa ulinzi, Mzamiru mzuri sana kwenye ulinzi pia, japo ni kama box to box, lakini pia Mudathiri mzuri sana kwenye ulinzi. Lakini tukija mechi hii ya nyumbani, maana lazima tufungue kidogo tuweze kupata alama tatu. Ongezeko la hawa ma fullback wana namba nzuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wote wana jumla ya magoli 10 wame contribute. Kwa maana ya assist 5, mwingine ana assist 3 na magoli 2. Ni namba nzuri sana na hakuna mabeki wote wanaofikia wawili katika contribution ya magoli kwenye upande wao. Kwa hiyo ni ongezeko zuri, wanakuja kuongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu wakishavuka katikati wanageuka kuwa washambuliaji. Wanaweza kutengeneza, kupiga cross, wanaweza kupiga vipas, wanaweza kutengeneza mashambulio, kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ongezeko zuri. Sisi wote ni Watanzania, yaliyotokea yametokea, lakini lazima tuungane, tupiganie taifa letu, na nafasi mimi naona tunayo. Algeria anafanya kazi nzuri kwa sababu yeye anashinda mechi zake. Hii nafasi moja sisi tuna chance. Ukiangalia tukishinda mechi na Uganda, Niger akaja hapa tukapambana naye pointi 9, ongeza hii moja tulionayo pointi 4, ongeza 6, maana yake ni pointi 10. 10 una nafasi nzuri ya kwenda AFCON. Kwa hiyo ni kuweka hesabu zetu vizuri, lakini kukubwa tusibweteke kwa matokeo yale. Tusione kwa sababu tumewafunga Waganda basi ni wabovu. Walicheza vizuri sana, walitengeneza nafasi, tunakumbuka walikuwa wanafika, lakini walikosa umakini. Kwa hiyo wanaweza wakapata umakini wakageuza matokeo hayo. Kwa hiyo Uganda wamekuwa kutusumbua muda mrefu, lakini huu ni mchezo wa pili mfululizo baada ya ule wa kirafiki tulishinda goli 1-0 hapa nyumbani. Huu tumeshinda goli 1 pia. Kwa hiyo tuko katika right track. Kwa hiyo mimi naamini katika uwanja wa Mkapa tutaenda sisi, tutaenda kuisupport timu, watu wajitokeze, viongozi wameshatoa hamasa, tiketi zimeshapatikana nyingi hivyo. Kwa hiyo twende tukawa support, lakini wale ambao kwenye pitch ndio wana kazi kubwa zaidi na waende kupambania. Tukipata alama tatu itakuwa ni kitu kizuri sana. Alama moja sidhani kama itakuwa na afya sana kwetu, lakini alama tatu dhidi ya Uganda itatuweka pazuri. Kwa hiyo na wasio Tanzania, tukaisupport timu yetu ya taifa, fursa tunayo, wachezaji wana ari, unaona hata wanavyopigana uwanjani. Kwa hiyo tukiongezeka tukawa wengi itakuwa ni kitu kizuri.
Mechi yake ya kwanza mwalimu Adel Amrouche kwenye kikosi cha timu ya taifa, mechi kubwa tena ya kimashindano yenye uhitaji zaidi wa alama tatu, na tufanikiwa kupata alama tatu ugenini. Nini ambacho unaweza kusema amekiongeza kwenye kikosi cha timu ya taifa hiki ambacho kimepambana dhidi ya Uganda na hapa ambapo tunaelekea?
Mwalimu amekuwa na session chache sana, kama tatu tu kuelekea mchezo huo, lakini nilichofurahishwa nacho ni nidhamu yake kubwa ya ulinzi.
Unajilinda huku ukiangalia mianya ipi inatokea. Kuna nafasi kama tatu nne za counter tulizipata. Hauzipati kirahisi rahisi kama una mpango. Kwa mpango wa mwalimu ambao aliingia nao ulienda kuleta mafanikio, na ndio maana tuliweza kupata goli na tungeweza kupata hata goli zaidi ya moja kama tungekuwa tumetulia. Kwa hiyo mwalimu ameingia katika right track, ameanza kuwatambua wachezaji na wale ambao wamekaa wanamsaidia, wanampa uhalisia wachezaji huyu huyu na huyu tumtumie vipi. Hakufunguka na alikuwa na nidhamu. Kwa hiyo kama ataendelea hivi, maana yake mnaweza mkashinda goli moja, mna hakika kufunga duka na mkashinda mechi. Yes.
Mzamiru, Mudathiri pamoja na Himid Mao kwenye eneo la katikati. Hapana shaka tunaweza kusema miongoni mwa safu ambazo zilifanya vizuri ni safu yao. Inaweza kuwa taa ya kijani kuona sasa tunaimarika kwenye eneo la kiungo, jambo ambalo linaweza kutusaidia timu yetu kuwa na uimara.
Yes, eneo la kiungo lilitulia sana. Ukiona una mchezaji kama Aucho, ni mchezaji ambaye mimi katika viungo ambao wanacheza ligi ya Tanzania na admire sana Aucho. Kwa nini? Kwa sababu anafanya vitu vigumu kuwa rahisi. Anaachia mpira mapema, hana two touch, hana three touch. Yaani kupiga chenga umlazimisha sana. Lakini waliweza kumcontain Aucho na hakuwa na madhara makubwa sana, na ni mchezaji ambaye anapenda sana kupiga forward pass. Na wachezaji wengine wa Uganda wana performance mkubwa toka nchi za wengine wanacheza Spain, wengine wanacheza Ubelgiji, wengine wanacheza wapi, lakini bado walifika wakakutana na kina Himid Mao wakatulizwa. Kwa hiyo mpango wake eneo la kuzuia, hasa kufanya mabeki wetu wanne kulindwa, aliufanya vizuri, hata kama walikuwa wanafikiwa wakiwa katika namba nzuri na wanaweza kaondoa makosa. Kwa hiyo Himid Mao, Mudathiri Yahya pamoja na Mzamiru walifanya kazi yao na walisaidia pia mashambulizi, ndio maana tuliweza kupata goli.
Kwa namna ambavyo umetazama bwana mdogo Novatus Dismas, hatukumzoea sana kucheza kwenye eneo la ulinzi wa kushoto kiasi cha wengi kikosi kutoka kuanza kutafsiri kwamba ule upande ungekuwa na madhara makubwa kwenye safu yetu ya ulinzi, lakini sofa amecheza kwa kadiri anavyoweza na mwisho wa siku timu imetoka safe. Performance yake kwenye eneo lile, licha ya kwamba tulimuona akicheza mara kadhaa kwenye eneo la katikati na akafanya vizuri, umemuonaje nafasi ile ambayo alikuwa anacheza?
Kacheza vizuri sana, na nitakwambia kitu moja, si tuata job. Ukiwa unacheza sehemu ambayo si natural position ambayo umeizoea, kikubwa ambacho nataka kufanya ni basic. Alikuwa anaachia mpira mapema, anajiposition kwenye eneo lake, akipigwa pressure tunakuja kumsaidia. Kwa hiyo unaweza ukaona alifanya vitu vyote vinavyotakiwa katika ulinzi, na ndio maana hakukuwa na madhara kule wala kwa Job. Yes, kwa hiyo hata ukiangalia walikuwa hawapandi sana. Ulikuwa huwezi kuona wamemaliza labda uwanja kwenda kupiga cross, wanaacha gap kubwa nyuma, ingekuwa ni madhara kwetu. Kwa walikuwa wanacheza kwa nidhamu ambayo nadhani mwalimu ndo aliwapa majukumu hayo na wameyatimiza. Kwa hiyo performance nzuri sana, na kama wataongezeka wenye wachezaji wameongezeka ambao wanakuja kwenye namba zao, kama watapata nafasi na hisi tutakuwa na sereti vizuri pembeni, kwa sababu katikati tunaweza tukazuia, na hata wao wakipanda basi kunakuwa na watu wengi ambao wanaweza kuja kukava maeneo yao na kuja kuziba mianya ambayo wapinzani wanaweza wakaipata wakati wao wameenda kushambulia. Kwa hiyo kwa timu ya taifa kila kitu naona kiko nzuri, na wakati ni huu, na tunaweza tukapata nafasi ya kwenda AFCON msimu huu.
Kwa namna ambavyo support inatolewa na Mheshimiwa Rais na viongozi wa serikali kusupport na kutoa hamasa, kwa maana magoli yanayotoa, kwa maana ya kiasi cha fedha ambazo wanakitoa kwa hamasa, kinaongeza mchango gani kwenye timu?
Morali ndo kila kitu. Ukiwa mtu unaishi alafu hauna sababu ya kuishi, utakuwa ni kama mfu unayetembea. Lakini morali kama ile, mtu anajua okay, naipigania taifa langu, lakini tukimaliza kuna kitu napata zaidi. Kwa hiyo unapata motivation ya kuanza kupigana zaidi. Kwa hiyo anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kitu kizuri, na wadau wengine ambao wana nafasi waweze kujitokeza kusapoti kama walivyo support kwenda kununua tiketi. Watu wanaweza wakatop up mzigo kwa mkubwa, ikawa motivate watu na raha, mzigo ule unakabidhiwa unauona. Na naamini baada ya hapo watu wanagawana, wanaondoka. Kwa hiyo unafika nyumbani una 500,000 yako, 600,000 mfukoni, baada ya kugawana na wachezaji wengine na watumishi wengine, inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo mama tumpongeze, na hichi anachokifanya ni kikubwa sana. Hamasa imekuwa kubwa kuanzia kwenye vilabu mpaka kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tumpe heshima yake mama.
Neno lako la mwisho kama president wa takwimu, hutubia wananchi wako wanaokufuatilia kuhusiana na kuelekea kwenye mechi hii.
Hili ni jambo la kitaifa. Tunaenda kama Watanzania, na sisi wanahabari tutakuwa na jukwaa letu linaitwa Blue Army. Tutakutana pale wote, tutashangilia, tutaweka peni chini siku hiyo, tutaweka laptop chini, mic zitazimwa, tutashangilia, tutaisupport Taifa Stars tuweze kufuzu. Baada ya hapo tutarudi kwenye majukumu yetu.
Shukrani sana.
Shukrani pia.